For real.
Watu ukiwatazama sura zao hawazeeki haraka. Afu ingawa age inaanza kwenda. Afu ukimuuliza unaoa lini, anamwambia bado nipo nipo sana.
Bado yupo hivyo.
Anyway, sawa.
Afu ni moja kati ya msemo unajua uli make headlines kitani eh?
ASANTENI KWA KUJA. Thanks for coming, coming, coming. Yes.
Unaoa lini? Ah, bado nipo nipo kwanza.
Bado nipo nipo saa.
Ilikuwa ni huyu jamaa unajua anaambukiza yaani nyimbo zake zinabeba misemo kwenye mtaa, huwezi kuamini.
Yaani hapa anaweza kuleta madhara tena ndani ya jamii. Maana watu siku hizi hamuoi. Tuko na Mwana FA, ASANTENI KWA KUJA.
Kwa imekuwa fashion siku hizi. Sio zamani, ndoa zamani bwana, ndoa sasa hivi asikwambie mtu.
Bana wewe. Naomba tumkaribishe. Mwambie basi ASANTENI KWA KUJA.
Yo LFA. What's up my bro? Yo, issues zinasemaje? Safi sana, chuma kimekubali. Hatari.
Hatari!
Tofauti na zamani enzi zile, tofauti na enzi zile za East Coast.
Mwana FA.
Kula na kulala tu.
Tuombe tuombee mafanikio hasa ya gym kukubali. Azee hatari. ASANTENI KWA KUJA.
Kula na kulala tu, sio chuma wala nini.
Hivi Mwana FA, tuache utani.
Yeah.
Kuna ulisha kutoga ngoma ukahisi hii ngoma hata nikitoa haita hit, afu kitu kikajipa mule mule. Yaani kitu kwamba uko studio unaipika ukawa lakini hauipi hata 100% kama ASANTENI KWA KUJA. Afu kitu kikatiki.
Nishawahi.
Okay.
Ngoma gani?
Binamu.
Binamu, okay.
Binamu nilikuwa nafikiri ngoma ngumu sana. Mshikaji wangu mmoja Jabiri akawa ndo ngoma yake.
All right.
Kwa hiyo nilikuwa nimeifanya kwa producer mmoja anaitwa Effector. Zamani tulikuwa tunafanya naye kazi wakati tuko East Coast Team.
Yes.
Sure.
So Makochari akaniambia, bwana, mimi nimehamia studio nyingine inaitwa Kamakawa, kwa hiyo nakuletea beats mbili mpya unisaidie, yani ukifanya ngoma kwangu itanisaidia kunitangaza.
Yes.
So akaniletea beat mbili, kuniletea beat mbili wakati tunazipiga, tuko kwenye gari tunazipiga hivi, ile ya kwanza imepiga, Jabiri akasema hii hapa, alafu hii inabidi uifanyie remix ya ile Binamu ndo inaenda redio.
Yeah.
Yani sekunde 10 tu kaamua.
Hatari. Okay.
Kwa hiyo nikafikiri kwa sababu yeye hajui kuandika hata mstari mmoja, kwa hiyo pengine atakuwa na sikio la ile kishabiki kabisa.
Okay.
So tukaenda kweli, tunaenda shule asubuhi IFM wakati nasoma.
Okay.
Tukapita nikamchukua Jabiri, tukapita kwa Mako pale, nikarekodi, afu ndo tukaenda zetu shule.
Sure.
Kwa hiyo yani tumeenda studio kama saa 2 asubuhi.
Hatari.
Na kweli ngoma imeenda redioni, imefanya.
Haina noma.
Binamu.
Ikafanya vizuri. Safi sana.
Yes, moja ya ngoma ambazo nazifanya kwenye show mpaka leo naifungulia show na ni wimbo wa mwaka 2005 na 6. Umeona?
Safi, safi sana.
Kwa hiyo ni ngoma katika ngoma zako zote ulizowahi kuzitoa unaikubali sana.
Again nasema swala la kukubali sana wimbo ni kama niwe na watoto wanne watano afu niambie unampenda yupi, mbele yako.
Hawezi jua ni ipi, ni kweli. Okay, mwana
Anyway, inategemea na moods tu za siku. Kuna siku naamka napenda Mfalme, kuna siku naamka Kimahaba napenda Yalaiti, kuna siku kama hivyo.
safi sana.
Okay.
Kuna juzi nilikuwa nazungumza na Izo Business, of course tulimwalika hapa ndani.
Jay-Z wa Mbeya.
Yes, Izo Jay-Z wa Mbeya.
Jay-Z wa Mbeya, hatari.
Tulikuwa tunapiga story kuhusiana na ile issue ya wasanii kulipwa kwenye media. Ai, alizungumza ya kwake na mimi nitamani kuona kwa baadhi ya wasanii wengine kila mmoja atamani kuzungumza ya kwake kwa sababu hii ndio opportunity yenyewe. Walipofanya mkutano hawakukubaliana kuwa na wazo moja kwamba litoke ni kipi ambacho kiweze kutoka. Lakini nimekaa nikajifunza kwa wenzetu wa Kenya, wamekuwa wakiuza nyimbo kwenye media house. Kwa maana ya kwamba let's say kwa ITV labda ikasema ASANTENI KWA KUJA, tukaituma kwenda namba moja ngapi ngapi ngapi, jinsi ambavyo wananunua kwa 250 ndivyo ambavyo tunagawana pesa kati ya msanii pamoja na nini na media. Tuzungumzie kuhusiana na hiyo kitu. Tuanzie hapo kwenye swala zima la media kulipa wasanii. Unahisi kuna vitu gani ambavyo tunaweza tukavitengeneza, ama kwa sababu hawakuondoka na wazo moja kwa wasanii wote? Wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania. Unazungumziaje kuhusiana na hiyo kitu?
Niseme kwanza ninachokisema sio kitu official kwa sababu si tulichagua msemaji pale.
Okay.
Tulichagua msemaji, kwa hiyo ninachokisema ni jinsi ambavyo mimi naona. Ili swala la kulipwa na media ni swala ambalo inabidi lifike tu.
All right.
Yeah.
Nafikiri tatizo letu ni utaratibu wa jinsi ambavyo watu wanatakiwa kulipwa na mazingira, ili tusiwaue watu wengine, watu wengine wakateka advantage ya hiyo situation na vitu kama hivyo. Lakini kulipwa dunia nzima inalipwa.
All right.
Umeona, nchi nne tu duniani ambazo haziwalipi artist moja kwa moja, lakini bado wanalipa publishers na wanalipa writers, ambazo nchi zenyewe ni za kibabe: Marekani, China, North Korea na Iraq. Lakini wengine wote wanalipa. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuseme kwamba tutalipa. Muziki wetu umekaa kienyeji ile mbaya.
Okay.
Okay.
Hakuna structure, hakuna record labels. Yani hata kama mtu investors hajui muziki, anataka kuinvest kwenye muziki, hawezi kufanya financial analysis ili imsaidie kufanya decision ya kitu ambacho anataka kuwekeza.
Yeah, sure. Yeah, okay.
Kwa hiyo unataka watu waanze kulipwa, ujue numbers ili uweze kutathmini kwamba unaweka hela zako wapi na vitu kama hivyo.
Watu wangapi? Okay.
Kwa hiyo Kulipwa ni lazima tulipwe, lakini mazingira zisije redio zikampendelea fulani, zisije watu fulani wasipate nafasi kabisa ya kulia, au sio, ushajua, kusije kukawa na payola, watu wanaonga sana ma DJ na media kwa ajili ya kupigwa kazi zao.
Okay. Au TV. Yeah, sure.
Yani tengeneze mazingira fulani iwe fair ground for everybody.
For everybody.
Yep.
Okay.
Okay.
Safi sana.
Tuzungumzie, okay. Tuzungumzie, unajua Mwana FA katika wasanii wa Tanzania ambao wana elimu kubwa ni wewe.
Endelea, endelea.
Hebu tupe tu elaborate. Tuambie form 5, form 4 ulimaliza wapi? 5 na 6 ukasoma wapi? Chuo ukasomea nini? Chuo gani? Masters kama ulifika, tuambie. Wewe ni msanii mkubwa sana ambaye umesoma. Na hiyo ni moja.
Mimi
Pili, katika hiyo elimu yako uliyosoma umesha apply like mziki ukaweka pembeni uka apply kufanya kazi ambayo umesomea darasani. Tatu, kama umesha apply ulifanyia kazi wapi na wapi? Je, shirika gani ambalo ulishawahi kushirikiana nao kwenye kufanya kazi?
Okay.
Yes.
Moja nimesoma Mnazi Mmoja kidogo hapa.
Form 1 mpaka form 4?
No, shule ya msingi darasa la kwanza.
Hatari. Okay.
Alafu nikaenda Mdote shule ya msingi Muheza kule. Nikasoma Tanga School, nikasoma Ununio, nikasoma Dateki, nikasoma IFM ambayo sasa hiyo ndo undergraduate, nilifanya advanced diploma in insurance. Nikafanya kazi NBC kwa mwaka mmoja na nusu. Nikaenda Coventry University nikafanya masters ya science in finance. Yes.
Nice one. Very, very nice.
Kwa hiyo toka nimerudi natumia elimu yangu sio kwa kwenda kazini kuajiriwa, lakini kufanyia mambo mengine, financial analysis na vitu kama hivyo, kwamba tunataka kufanya nini, kufanya biashara zetu zistawi.
Kwa kufanya vitu vingine. Okay. Okay.
Yes.
Kuna baadhi ya producers ambao nawaheshimu mpaka kesho. Tuzungumzie mtu kama Bon Love ambaye ndo alikuwa ni producer wa kwanza nafikiri kutengenezea ngoma.
Yes.
Si ndio? Alafu tuzungumzie mtu kama Master J, tuzungumzie mtu kama P-Funk, Bongo Records.
P-Funk, yes.
Hao ni moja kati ya producers ambao wana mizizi kwenye mziki wa Tanzania, Bongo Flava. Lakini hapa katikati kumekuwa na wimbi la baadhi ya kuna producers ambao wamekuwa wakienea kila mtaa, kila kona, kila mtaa wa Tanzania sasa hivi ukiingia kuna studio. Kila mtaa kunaoingia kuna producer ambao wanakuja wengine. Urahisi ni kukua kwa mziki wa sanaa ama kuna wengine ambao wako wanaingilia fani na labda hawajapata elimu kuhusiana na swala zima la kuandaa mziki, kwa sababu moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri ni ASANTENI KWA KUJA. Ina zaidi ya producers watatu ambao wametouch kila mmoja kwa nafasi yake. Tuzungumzie kuhusiana na ukuaji wa sanaa kwa Tanzania, hususan kwenye hawa producers ambao wanakuja.
Producer again, kama ambavyo wasanii wanachipukia kwa wingi, producers nao wanachipukia kwa wingi.
Okay.
Ni swala la kawaida kwa sababu mziki unakuwa, again watu wanaona faida zinazokuja na mziki. Wengine tulianza mziki hatukuwa tunaamini hata mziki utatuingizia 10,000 siku moja. Tulikuwa tunataka kuwa mapilot na nini.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi kuna fame, kuna hela kwenye mziki, kwa hiyo kila mtu anajaribu kufanya.
Okay.
Na ubaya wa mziki unajua sio kama riadha, kwamba mimi kama najua, wewe unaweza kusema najua, wewe unaweza kusema ah, Mwana FA wa kawaida. Jamaa akasema Mwana FA hana kitu.
Okay. Okay.
Ushajua ni hakuna viwango vya moja kwa moja kwamba akifanya hivi itakuwa, akifanya hivi itakuwa.
Yeah.
Hata msanii namba moja kwa mfano duniani ama Tanzania, kuna watu wanasema hajui.
Yeah.
Ushajua. Kwa hiyo inavyoenda ni kwamba ni personal opinions.
Sure.
Kila mtu ana maoni yake kuhusiana na mziki. Na tofauti na riadha ambayo wakikimbia tunajua Usain Bolt wa kwanza, mziki kila mtu anaweza kusema anavyotaka yeye.
Oh, kwanza, okay. Anaweza.
Ndio hivyo hivyo. Producers kila mtu anaweza kutengeneza beats sebuleni kwao akaja, wengine zitakuwa kali, wengine zitakuwa mbaya obviously.
Okay, sure.
Lakini ilivyo sasa ni kwamba sisi tunataka kufanya kazi ya kuchuja wenyewe.
Okay.
Ndio mziki unakuwa, utakuwa na watu wengi. Mshikaji wangu mmoja na line yake anasema ubabaishaji umekithiri baada ya mziki kuadili.
Oh.
Unaona kuna kuwa na vitu vingi.
No, ndo hapo ambacho nilikuwa nazungumza Mwana FA, kwa sababu kila unapoingia kwenye mtaa sio kwamba wanaingia tu mara mbili amedownload ma software au ametumiwa na ndugu yake huko Ulaya, anaingia anasema yeye ni producer. That's why niwanga anajiuliza ni ukuaji wa sanaa ama ni watu wanaingilia kwa sababu wameona kuna pesa ndani yake.
Yeah, ana producer. Again sasa ukiangalia kama again, ndio hivyo sababu ambazo zinawafanya watu waingie kwenye mziki ni sababu zisizo sahihi. Ukiangalia kama ASANTENI KWA KUJA alitengeneza biti Hami, Pancho akagusa, Hami akaja akanirekodi tena akachukua vocal zangu na akafanya mixing, P-Funk akafanya mastering.
Yeah, sure. Okay, nice.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo una maproducer watatu ambao sio maproducer wa kubabaisha, ni maproducer ambao unajua kazi
Wakali.
Vizuri, yeah, sure.
zao, unajua uwezo wao, lakini you pay everybody.
Yes.
Do?
Kila mtu unamlipa kwa ajili ya kuhakikisha mziki unakuja mzuri. Mfalme alitengeneza na Real, lakini alitengeneza beat, mimi nikaichukua beat, nani, Jinako ameingiza vocal zake pale, nikachukua file kama wave, nikaenda nayo kwa Makochari akanirekodi akafanya mixing na mastering.
Okay. All right.
Kila mtu Mnaril kalipwa wimbo mzima, Makochari kalipwa wimbo mzima, ili mradi mziki wangu uje mzuri.
Cheka ilikuwa wimbo mzima, okay. Ili mradi ukue vizuri. Safi sana, safi sana.
Yes.
Kama unafungulia show right now, the Base ya ITV, tuko na Asanteni kwa Kuja, mfalme wa Asanteni kwa Kuja. I say, yako mengi, tuna check video yake afu tukirudi tunamalizia malizia. Yes.
Mafekeche, let's go.
Choir Master, I'm in the building. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Shombo jingi zaidi soko la samaki. Feri na ngoja hata beberu ni pati. Buheri wa afya, hofu juu yako. Merci beaucoup, njoo uongee na kazini yako. Naenda kazini wakati wanaenda vitandani, sio salama, sio salmini na silale kapitani. Hakuna imani kwa masnichi mwana, njoo napanga kuta shoka ka zamani zama. Bastola na glass of vodka, lazima kwenda sadaka. Madeni lazima lipwe, hata mdai wasipotaka. Another day, another dollar, hami mchaga mwingine. Siku nyingine, hela nyingine, sio kicheche mwingine, ha? Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Here comes the beast, here comes the beast. Mother, I'm still the best. Kiniona kimya manina mshindo na troti. Vita kwa vina manina out on the bank. Kama ipo itafika tu, speaker za nini kacha. Mungu akitaka kukupa wala kuandiki barua. We get money on the right things and keep kama mwenye kelele wote sio kings. Kwa na nidhamu. Tatizo la uongo ni kwamba milele haufiki mwisho. Kakiporo tatudanganya na kesho. Malalamiko kibao kama mtoto wa kambo.
DJ 7.
Kurukaruka haijawahi kwa dawa ya ulimbo. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ilikuwa poa tu, ilikuwa love tu, ilikuwa safi kabla mkwanja hujaleta makuu, ilikuwa shega tu, ilikuwa
Sasa subiri nikwambie kitu.
I say, asanteni kwa kuja.
Kitu kizuri, subiri, yani nilikuwa nasema nikikuona Mwana FA lazima nikuulize. Ule mstari unasema hivi, ilikuwa poa tu, ilikuwa love tu, ilikuwa safi pale kabla mkwanja hujaleta makuu, ilikuwa show air, ilikuwa shega tu, ilikuwa peace tu, ilikuwa mzuka, ghafla mkwanja ukaleta upuzi. Hivi huu mstari ulikuwa na relate na ile beef yako iliyokuwa kati, inasemekana beef yako iliyokuwa kati yako wewe Hermy B pamoja na AY. Ndio ukaamua kuwapa huu mstari au
Na wimbo umeproduciwa na Hermy B, lakini kama angenizuia yeye.
imeshaisha. Ile beef imeshaisha.
Na hiyo ni kurusha jiwe gizani.
Yeah. Oh.
Unajua shots zinakuwa fired kwenye hip hop kila siku. Mimi najua ni nilikuwa namzungumzia. Lakini ni viatu vimewekwa pale vinamtosha avae.
Ah. Ah.
Shots.
Hapo hapo mimi nataka utuambie hivi ule ukimya ambao ulikuwa nao kwa muda mrefu umetokana na ile beef ambayo ulikuwa nao ama baada ya beef kuisha and all that, nini tutegemee kutoka kwenu? Nini
Hivi ni bifu ama ni kutokuelewana?
Na ni
Unajua kuna
whatever basi tuseme
kupishana, sio hata
tofauti kati ya
kupishana.
yani kupishana kuto sio.
ni kupishana. Sidhani kama ni bifu.
Inasemekana, ile ni inasemekana walipishana
Maana tulipishana kweli,
Ni kupishana
kauli.
tulipishana kweli kauli, lakini kwa mambo ya biashara mjini watu wanagombania, wanaume wote wanagombania hela na wanawake.
tu mimi. Yeah, for real.
Mjini
True that,
Yaani vitu viwili tu
mzima. Vitu viwili tu, hamna kitu
Mwana FA.
vinagombaniwa.
kingine.
Okay, sawa.
So tulipishana, tuko sawa sasa hivi na unaona asanteni kwa kuja ndo kama hiyo yani bang.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Nice one.
AY karekodi naye safi sana.
Kabomba.
Yani tutawashangaza sana.
Okay.
Subiri, mimi nataka aniambie kwa tutegemee okay, mipango iliyokuwepo kati yenu nyinyi watatu, AY, Mwana FA, AY wewe pamoja na Hermy B. Mipango iliyokuwepo.
Unajua sasa uzuri, moja sababu ambazo zilikuwa zinafanya kwamba kuto kuelewana, yani kupishana na Hermy kwa kuna niuma ni kwamba tukiwa na Hermy tunafanya mziki kirahisi sana. Tunafanya mziki kirahisi kwamba mi hapa nimekaa studio jana mpaka saa 9 na Hermy. Hatufanyi kitu chochote kikubwa sana. Nataka kufanya verse kwenye wimbo fulani, nataka kufanya jingle gani sijui, naenda tunakaa na Hermy, mnafanya mambo yenu, ni wewe having fun na mziki unakuja hivyo.
Tofauti na kwamba ile kupangwa kwamba bwana kesho saa 5 nitakuwa studio, inakuwa kidogo kuna kwa tena tension fulani inatengenezwa.
Safi sana. Shida.
Kwa hiyo ule uhuru ambao tunao na hami unafanya mziki uje mzuri siku zote, na ndio kitu ambacho mimi nakipigania wakati wote.
Sasa, yani hapo ni uzuri kwamba ukutanisha hasi na chanya vinaendana.
Na
Na ndio kitu ambacho ulikuwa unakimiss kutoka kwa mshikaji, si
Yeah.
kwa hiyo vitu vingi vitajitokeza.
ndio?
Kikaa watu kikidondoka kizuri, mziki mzuri tunaujua, tukiusikia.
Unaojulikana. Okay.
Tukidondoka kizuri utausikia.
Video ndo hii hapo. Asanteni kwa kuja kutoka kwa Mwana FA. Bonge moja ya video. Tuzungumzie kitu kimoja cha mwisho tu, kama si vitu viwili ambavyo nilikuwa nataka nivizungumzie. Cha kwanza, tuzungumzie kuhusiana na director. Hii video umeifanyia South Africa, kila mmoja anajua.
Yes. Yeah.
Umeifanyia South Africa. Kuhusiana na director wa Kibongo, kwa sababu inaonekana kama vile wanaumia kutoka moyoni kuona kwa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenda kufanyia video South Africa. Hilo la kwanza. La pili, tuambie ni kitu gani ambacho huenda ambacho tunakimiss kutoka kwa director wa Kibongo kinachofanya wao washindwe yani sio thamani actually, ni kuzungumzia kwamba wakaze namna gani wanaweza kujikaza ili kusudi nyinyi msiende kufanya video South Africa.
Mambo mawili kwanza. Kama directors wanaumia kutoka moyoni, nafikiri ni changamoto kwamba wajifunze zaidi. Nafikiri kuna vitu vinakosekana ukiangalia video.
All right.
Yaani kwa mfano ukiangalia video yangu iliyopita ama video kadhaa ambazo nilifanya Bongo na video zilizofanyika hata mwaka jana tu Bongo, kwa sababu mwaka umekuwa mwanzo sana, sidhani kama kuna video zimetoka toka sana sasa hivi.
Okay. All right.
Na ukiangalia Asanteni kwa Kuja, unaona sio kwamba watu wamewaonea au nini wameamua kuacha. You can tell the difference. Yani kabisa texture ya video iko sawa, watu walivyojipanga, yani direction ziko proper zaidi.
For real, for real.
Kwa hiyo hii ni changamoto, hii ni kwamba tumewapa kama mtihani bana, tunataka kiwango hiki. Kwa hiyo fikisha.
For real.
Mimi nisingeumia kuona kwamba msanii wa kutoka South Africa ama Nigeria ama sijui Ghana anakuja kufanya video na director wa Kibongo,
Exactly.
Okay.
Yeah.
ningeridhika.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo director wa Kibongo hawataki kuona kwamba msanii wa Kibongo anaenda kufanya, yeah, ikawa ni swala la kuumia.
Oh, Kibongo anaenda kufanya kazi South Africa.
Ni swala la kujifunza, ni swala la kupandisha viwango, ni swala kwa sababu sisi tunataka kwenda Afrika nzima ikiwezekana na dunia nzima.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka vitu vya viwango hivyo.
For real. Okay, haina noma.
Cha mwisho.
Time yetu nahisi kama imekata hivi MI.
Yeah.
So Mwana FA
Cha mwisho ongea na Watanzania.
yes, kitu cha mwisho labda cha kushow love, video ndio hii hapo, bonge moja la audio, bonge moja la video.
Yes.
Cha mwisho ambacho nataka kushow love na watizia ambao wanatazama The Base ITV.
Niseme tu kwamba umziki mimi na mwaka wa 14 sasa karibu
Woo!
Oh.
nafanya umziki. Umziki usingefanyika unavyofanyika kama usingekuwa na support ya watu tofauti tofauti ambao wengine hawawezi hata kuandika mstari mmoja. Tungekuwa tunaishia kuimba magetoni na bafuni. Ingekuwa isingetufikisha hapa, tusingekaa miaka 14, ningekuwa kazini na pekua makaratasi sasa hizi.
Okay.
Oh.
Lakini kikweli ni kwamba support yenu naishukuru ile mbaya, naishukuru sana sana sana, na niwaambie kwamba niwaombe kwamba support zaidi inatakiwa. Mstari uliobaki kati ya aina ya celebrities tulionao, kati ya aina ya mziki tunaofanya na mziki proper na celebrities proper ni mwembamba sana. Tunahitaji kusukumwa zaidi kidogo tu, kwa hiyo tuendelee kusapotiana na tutafika pale siku moja very soon.
Haina noma Mwana FA, big up to you Gwala.
Nilisema kwamba kabla hatujaondoka huyu ni bingwa wa freestyle. Anatupa freestyle alafu ndo tunaondoka.
Watu wanalipia mama.
Usinifanyie hivyo binamu.
Na mpango ndo tayari wanaikamilishe.
Binamu anataka kunifanyia nini binamu?
No, unajua nyimbo moja sasa hivi ni shilingi ngapi? Kuna nia tu.
Freestyle yenyewe hela.
Tayari umeweka kwenye caller tune, eh?
Eh?
Iko tayari, watu washaanza kuinunua Bado.
Tayari. Na mimi nitakuwa wa
Bado this week lakini.
This week, okay.
Yep.
kwanza kununua. Kwa hiyo umenibania Mwana FA.
Haina noma. Supportini jamani.
This week siku mbili tatu hizi hizi.
Ila sema msitufanyie hivyo bwana.
Usitufanyie hivi.
Hizi media unajua ndo kwanza zinaendelea kukua kua.
Eti.
Kwa hiyo wasanii cool down bana.
Media kubwa kuliko wasanii.
Amna bana.
Hatuna neno, tutaelewana, tuta compromise.
Usifanye hivyo bana. Seriously.
Media na wasanii ni kitu kimoja, hatujawahi kupishana moja kwa moja kwa sababu vitu vitakuwa viendi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tutakaa mahali tutaelewana tu kwamba bwana hiki kinafanyika hivi. Hata hela zenyewe hamtoi nyinyi, wanatoa makampuni.
Yeah, sure.
Unaumia nini?
Anyway, DJ 7 achia ngoma, sisi tunaondoka.
Sasa kama sina matangazo nalipaje waajiri wangu?
Subiri kwanza.
Kama huna tangazo ulipi, unajua.
Mwana FA kagoma kutuimbia.
Unafahamu? Kama huna tangazo ulipi, kila mtu analipa kutokana na jinsi anavyofanya matangazo.
Yeah, sure. Okay. Na program yao.
Uwe umeingiza bilioni utalipa zaidi ya huyu aliyeingiza milioni 200.
Okay, sawa. Na wewe utajuaje kama mimi naingiza bilioni?
Kuna TRA baba.
Kwa sababu